Mama mjamzito ameuawa kwa kuchinjwa shingo na kitu chenye ncha kali huku baba wa familia akijeruhiwa vibaya baada ya kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na mtoto wake wa kiume aliyekuwa na rafiki yake, ambapo baada ya vijana hao kufanya tukio hilo walishambuliwa na wananchi wenye hasira kali hadi kufariki katika mtaa wa Kilimahewa, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita. Mashuhuda tukio hilo wamesema limetokea majira saa 2 usiku baada ya vijana hao wawili kuvamia nyumba ya baba yao kisha kumuua mama yao mdogo kwa kumchinja shingo na kitu chenye ncha kali na kumjeruhi vibaya baba wa familia. Na walipomaliza kutekeleza mauaji hayo hawakufanikiwa kutoroka kwa kuwa wananchi wa mtaa huo walikuwa wameizingira nyumba hiyo, na walipotoka nje walishambuliwa na wananchi hao kwa silaha za jadi hadi kufariki.
Tunajiuliza hivyo sasa, tukasema tufungue mlango. Ile tunafungua mlango tukabaini kwamba wametufungia kwa ndani, kwa hiyo hatukuweza kutoka. Mimi nikachukua simu nikampigia anko nikamwambia tumefungiwa hatuwezi kutoka. Sasa huo muda ambao mimi nampigia, kale kabinti ambako kalikuwa kamebana sehemu kakatoka, kakaja kakafungua mlango wetu.
Nikatoka nikakimbia nje. Baada ya kukimbia nje akanifuata kwa kunichoma kisu cha pili. Kuna mwenzangu anaitwa Hamisa akawa amefika, akawa amempiga mkono. Kile kisu kikaruka kikadondoka chini. Hapo ndipo nilipoanza kumshambulia.
Akavuta mlango wa kwanza, mlango wa pili, akanichoma kisu mgongoni.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa na msemaji wa familia hiyo Mihayo Renatus wamesema chanzo cha kijana huyo na rafiki yake kutekeleza mauaji hayo ni tamaa ya mali za baba yake baada ya kuoa mwanamke mwingine na kuachana na mama yake. Miili ya watoto hao ilifikishwa katika kituo cha afya cha Katoro kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Waliingia, mmoja watoto walisema ni kaka. Huyu aliyemjeruhi, aliyeua ni mama, ni mtoto wake.
Hususani mama yao alikuwa ameshapewa urithi, walipelekana hadi mahakamani, akawa amepewa nyumba ya kuishi ile mama, na mahakama akawa ameridhika.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Katoro Dr. Zakayo Sungura amethibitisha kupokea miili ya watu hao watatu waliofariki kuwa ni mama mjamzito Elinata Elias mwenye umri wa miaka 27, Jackson Msafiri mwenye umri wa miaka 25, huku mmoja akiwa hajafahamika jina lake na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 18, na baba wa familia aliyejeruhiwa ni Msafiri Renatus mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi.
Jana majira ya saa 6 usiku wa kuamkia leo tulipokea miili ya marehemu watatu, ambapo katika miili hiyo kuna mwanamke mmoja ambaye aliletwa na polisi na waliomjeruhi ni wale marehemu wengine wawili. Miili hii baada ya uchunguzi, kuna majeraha sehemu mbalimbali za mwili ikiwepo kichwani na sehemu nyinginezo kwenye mikono, na hivyo tunadhani kilichopelekea kifo chao ni kutokana na kuvuja damu nyingi pasipo kupata msaada wa haraka.